Sasa sisi kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa mkoa wa Dodoma tulikuja na utaratibu wa kupata taarifa kila Jumatatu kwenye kila halmashauri ili kuweza kuangalia nani amekusanya kiasi gani na kiasi gani hakijapelekwa benki. Katika zoezi lile tuliweza kufanikiwa kuokoa kiasi hicho cha shilingi milioni 66 ambazo zilikuwa hazijapelekwa benki katika halmashauri ya mji wa Kondoa. Na kwa kuwa tulibaini mapema, hivyo fedha hiyo iliokolewa na ikapelekwa benki. Lakini pamoja na kufanya utaratibu huo wa kuzuia, kama unavyoona sasa hivi tumejielekeza zaidi kwa kuzuia vitendo vya rushwa hasa katika eneo la ukusanyaji wa mapato, bado wale ambao mara nyingi wanakutana na kuto kupeleka fedha hizi benki, taasisi imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kwa kuwafikisha mahakamani kwa kosa la wizi, ubadhirifu na matumizi mabaya ya mamlaka. Na hapa katika takwimu zetu za nyuma katika mkoa wa Dodoma tuna kesi 7 ambazo zinaendelea katika mahakama mbalimbali katika Dodoma kwa wale watumishi ambao hawajawasilisha fedha hizo katika benki. Vile vile katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Dodoma iliweza kukamata mbolea ya ruzuku ambayo ilikuwa ikiuzwa bei juu. Kama tunavyojua, tulifanikiwa kukamata mbolea ya ruzuku iliyokuwa inauzwa kinyume na utaratibu au kinyemela kwa wakulima kwa bei ya juu, ambapo ilikuwa ikiuzwa shilingi 150,000, wakati bei ya serikali kama tunavyofahamu ni shilingi 75 kwa bei ya ruzuku. Katika tukio hili tulifanikiwa kumkamata mfanyabiashara mmoja na kumfungulia kesi namba 32320 ya mwaka 2024 katika mahakama ya mkoa wa Dodoma, ambapo mshtakiwa alishtakiwa kwa kuuza mbolea bila kuwa na kibali na alikiri kosa hilo, na mahakama ilimtia hatiani na kumhukumu kifungo cha mwaka mmoja jela au fine ya shilingi milioni 2. Na mshtakiwa huyu alifanikiwa kulipa faini na kuachiwa huru. Pia ufuatiliaji wa miradi umebaini kuwepo kwa changamoto kadha kwenye mikopo inayotolewa kwa makundi maalum, yaani vijana, wanawake na walemavu. Baadhi ya changamoto hizo ni kukosekana kwa uwazi, migogoro ya wanavikundi waliokopeshwa. Kama mnavyojua sasa hivi serikali yetu imekuja na utaratibu mpya na mikopo imeshaanza kutolewa katika baadhi ya halmashauri zetu nchini, ikiwemo katika halmashauri za mkoa wa Dodoma. Lakini sisi kama taasisi kwanza tuliweza kufanya semina kubwa tu ya kukaa na hawa maafisa maendeleo ya jamii, viongozi wa mitaa, kata na nini, kuwaelimisha namna gani ya kuenenda vyema katika utoaji wa mikopo hii. Lakini vile vile pamoja na kukaa hivyo, lakini baadhi bado kuna changamoto ambazo wananchi kupitia katika elimu kwa umma tunazitoa ili kuonyesha kwamba namna gani wanatakiwa. Sasa katika ufuatiliaji huu tunaweza kubaini kasoro kama zifuatavyo. Wakati mwingine kuna vikundi vinakuwa vina migogoro, kukosekana kwa uaminifu kwa baadhi ya viongozi wa vikundi, lakini kutumia fedha ambazo za marejesho kwa faida binafsi, viongozi baada ya kurejesha wanazitumia wenyewe katika matumizi yao binafsi, lakini vile vile uelewa wa vikundi hivyo. Lakini swala hili nalo tumekaa na wenzetu katika halmashauri zetu kwa wakurugenzi pamoja na afisa maendeleo ya jamii. Kubwa zaidi hapo linahitajika ni kutoa elimu, na utaona maeneo mengi zimefanyika elimu kubwa tu, hasa wanaweza, na sisi tumepanga katika mkoa wetu Dodoma angalau hawa vikundi hivi kwa siku moja angalau huwezi kukaa nao kwa pamoja, uongozi hawezi kutoa elimu namna gani ya kuweza kufanya kazi zao katika utaratibu mzuri katika vikundi wanaopata mikopo. Changamoto hizi zimewasilishwa katika halmashauri husika kama nilivyoeleza na zinaendelea kupatiwa ufumbuzi.